Naam, hujambo mtazamaji, ni Ijumaa nyingine njema ambapo tunakutana tena kwa taarifa za Dira ya Wiki, awamu ya kwanza ikiwa ni kinyang'anyiro cha mwaka 2017 ambapo leo tunaangazia vuta ni kuvuta ambayo imeshuhudiwa humo nchini. Na sasa tunaelekea moja kwa moja katika kaunti ya Kirinyaga, mtazamaji, kuangalia hali ilivyo kwa sasa ambapo vuta ni kuvute inashuhudiwa katika maeneo hayo kutokana na madai ya udanganyifu na wizi wa kura. Tupate picha hizo ambazo zinatujia moja kwa moja hivi sasa kutoka kaunti ya Kirinyaga. Na tuwie radhi mtazamaji, picha hizo zimepotea, lakini ni picha za moja kwa moja ambazo zinatujia sasa kutoka kaunti ya Kirinyaga ambapo awali muda mfupi uliopita tulimwona pale mgombezi wa kiti cha ugavana katika kaunti hiyo Anne Waiguru akiwa amekasirika sana, anasikitikia jinsi shughuli hiyo imefanyika katika kaunti ya Kirinyaga, akidai kwamba kuna wizi wa kura, akidai kwamba kumekuwa na udanganyifu kwenye shughuli ya upigaji kura ambayo imefanyika katika kaunti ya Kirinyaga. Mtazamaji, picha hizi zikijiri muda mfupi baada ya chama cha Jubilee kufutilia mbali matokeo ama upigaji kura katika kaunti 11 ambazo ni pamoja na kaunti ya Narok, Kajiado, Kericho, Bomet, Uasin Gishu, Trans Nzoia, Baringo, Nakuru, Elgeyo Marakwet na kaunti ya Embu. Upigaji kura katika kaunti hizo kwenye shughuli ya mchujo wa chama cha Jubilee umeahirishwa, bado hawajatangaza ni lini kura hiyo itapigwa. Lakini pia wamefutilia mbali maeneo kadhaa ya upigaji kura katika kaunti za Kiambu, Laikipia, Meru na West Pokot, lakini wamesema kuna maeneo mengine katika kaunti hizo ambapo shughuli imefanyika kwa njia ambayo ni ya sawa, lakini wakasema kwamba kuna maeneo kadhaa ambako kura hiyo itahairishwa na kupigwa wakati mwingine. Na pia mtazamaji, kuna maeneo mengine ambayo wanasema upigaji kura ulikuwa salama ambayo ni Kiambu, Nyeri, Laikipia na Nyandarua. Wanahabari wetu wamekita kambi katika maeneo hayo yote na tutakuwa tukiungana nao muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Vurugu za kumba uchaguzi wa mchujo wa Jubilee katika sehemu mbalimbali nchini, baadhi ya wagombea wakisusia uchaguzi. Bodi ya uchaguzi ya Jubilee yafutilia mbali kura hizo katika baadhi ya kaunti kutokana na matatizo katika usimamizi wa kura hizo. Na katika darubini ya siasa tunaangazia swala zima la uchaguzi wa mchujo wa vyama vya siasa na changamoto zinazokabili mfumo huo. Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa zetu za kinyang'anyiro cha mwaka 2017. Jina langu ni Zubeida Koome. Tunaanza sasa kinyang'anyiro hiki kwa kuangazia hali ilivyo kufikia sasa katika baadhi ya maeneo. Wanahabari wetu wamekita kambi katika kaunti ya Kirinyaga. Tutakuwa tukiungana naye Sharon Momanyi muda usiokuwa mrefu, lakini sasa tufululize hadi katika kaunti ya Meru ambako tunaungana naye mwanahabari wetu Hussein Mohamed ambaye amekuwa mchana mzima anafuatilia hali ilivyo. Shughuli ya upigaji kura ilianza kuchelewa katika kaunti ya Meru na tunaona kwamba chama cha Jubilee, mtazamaji, kimefutilia mbali upigaji kura katika maeneo kadhaa katika kaunti ya Meru. Hawajasema ni maeneo gani, lakini watakuwa wakitoa ripoti. Tutakuwa tukiungana naye mwanahabari wetu Hussein Mohamed atueleze hivi sasa nini ambacho kinaendelea. Tunajua kinyang'anyiro kimekuwa moto sana katika kaunti ya Meru, hasa katika kinyang'anyiro cha kiti cha mwakilishi wa wanawake ambapo tunamwona pale mwakilishi wa sasa Kajuju anamenyana na mwenzake Kawira Mwangaza katika kaunti ya Meru. Atakuwa akitueleza upigaji kura umekuwa vipi katika maeneo hayo. Pia tutakuwa naye mwanahabari wetu Jeff Kirui ambaye kwa hivi sasa yuko katika kaunti ya Kericho. Tunaona kaunti ya Kericho ni mojawapo ya kaunti ambako upigaji kura umefutiliwa mbali, lakini wanasema pale katika kaunti ya Kericho kuna maeneo mengine ambako kura imepigwa. Itakuwaje katika maeneo kama hayo? Tutakuwa naye Jeff Kirui katika kaunti ya Kericho. Pia mwanahabari wetu Agnes Penda amekuwa katika kaunti ya Kajiado ambako pia kulikuwa na vuta ni kuvute, vurugu.
Ilizuka katika maeneo hayo baada ya vijikaratasi vya kupigia kura kufika pale kuchelewa. Kuna lile lori ambalo lilikuwa linasafirisha vijikaratasi kuelekea katika maeneo hayo. Tunajua kwamba lilizuiliwa lile lori baada ya kubainika kwamba vijikaratasi hivyo vilikuwa vinapelekwa maeneo tofauti. Lakini sasa tuanzie katika kaunti ya Kericho ambako matokeo yamefutiliwa mbali. Tuungane naye Jeff Kirui atuarifu ni vipi wenyeji wamepokelea taarifa hizi. Jeff Kirui, hali iko vipi katika kaunti ya Kericho hasa baada ya chama cha Jubilee kufutilia mbali upigaji kura katika maeneo hayo?
Naam, hatua ya chama cha Jubilee kufutilia mbali matokeo hayo imeweza kukaribishwa na wagombeaji wa nyadhifa tofauti katika kaunti hii ya Kericho, na hivi sasa anajiunga na gavana Paul Chepkwony kuweza kutuelezea tu hisia zake kuhusiana na shughuli nzima na hatua ya chama cha Jubilee kufutilia mbali uchaguzi huu wa mchujo katika kaunti hii ya Kericho. Asante sana bwana gavana kujiunga na sisi kwenye KTN News. Tuweze tu kutueleza hisia zako kuhusiana na hatua hii ya Jubilee kufutilia mbali shughuli hii ya leo.
Asante sana. Ningetaka kusema ya kwamba huo uamuzi ni bora sana kwa vile kweli wananchi wa Kericho hawakufanyiwa vile walikuwa wanatarajia. Sisi tumejipanga miezi mingi kupiga kura, lakini leo asubuhi tuliongoja tuanze kupiga kura, lakini tukafika polling stations, makaratasi ya kupigia kura yakuwa yanatosha na laini zilikuwa mrefu, watu walikuwa foleni kwa wingi. Kwa vile Jubilee Party imesema ya kwamba Kericho ni kati ya zile counties zenye kura itarudiwa, ninataka kushukuru chama kwa vile huo ni uamuzi bora. Huo ni uongozi katika chama cha Jubilee.
Naam, kumekuwa na tetesi kwamba hatua ya kuchapisha ama zile karatasi za kupiga kura kwa idadi hiyo ndogo ambayo iweza kuletwa hapa ilikuwa tu njama ya kuweza kufanya visivyo kwenye uchaguzi huu wa mchujo. Sijui hisia zako ni zipi?
Sisi vile tumejipanga kupiga kura tangu zamani, na kama aspirant mimi nilikuwa ninatarajia kwamba tungepata makaratasi ya kupigia kura ya kutosha, lakini leo tumeshangaa na ilipata kuleta mawazo mengi na tofauti kwa watu wengi. Kwanza kabisa kushukiwa ya kwamba pengine kulikuwa na njama fulani, hata pengine kulingana na vile jana tulikutana, lori moja ilikuja ikiwa imefunguliwa kwa vile mbili zilikuwa zimefungwa. Sasa kukawa na fununu ya kwamba pengine hiyo lori makaratasi yalikuwa ndani yalitolewa. Kwa vile ni ngumu kuelewa ni kwa nini unaenda polling station na unapata makaratasi 25%. Kuna polling stations ya watu 1,000 na unapata zimepatiwa karatasi 200. Kama St. Patrick kwa mfano ilikuwa na makaratasi 200 ya ugavana, lakini watu wenye wamejisajili ni 3,000. Hapo huwezi ukaelewa kwa vile sasa watu 200 wamepiga kura, wengine 2,800 wamebaki kwa laini. Mambo mabaya yangefanyika kwa vile hiyo hasira ingegeuka iwe kitu kingine. Kwa hivyo nashukuru chama kwa kufahamu ya kwamba ile njia mwafaka ni kuhakikisha kwamba imesongeshwa mpaka siku ingine, lakini huo uchaguzi ufanywe kwa njia yenye inahitajika. Kwanza kabisa sisi tumesema tunataka makaratasi ya kupigia kura 100%. Pili tumesema ya kwamba kala ibadilishwe kwa vile hatuwezi tukajua tena, pengine hizi zirudiwe, mwingine aweke hiyo makaratasi kwa vijisanduku vingine, alafu mtu mwingine pengine afanyiwe njama ya kuiba kura. Alafu vile vile tulisema kwamba watu wa Kericho, ninaomba sana wadumishe amani. Nimewaambia kwamba waelewe ya kwamba kuna chenye tungefanya. Hatuwezi tukalaumu chama sana, lakini vile vile sisi kama wenye tunawania viti ni kuhakikisha kwamba sisi tumesema solutions ni nini, na tumetoa leo solutions, tumesema irudiwe.
Tumesema makaratasi mapya, serial numbers mpya na 100% ballot papers.
Naam, asante sana. Huyo amekuwa ni gavana wa Kericho Paul Chepkwony akiweza kutoa tu yale matakwa yao kuhusiana na shughuli hii. Kumbuka kwamba wamependekeza shughuli iweze kufanyika Jumatatu wiki ijayo, na hivyo basi tutakuwa katika kaunti kuhakikisha kwamba tunakuletea yote yanayojiri kuhusiana na shughuli hii ya mchujo wa chama cha Jubilee. Kwako tena Zubeida.
Naam, shukran sana Jeff Kirui ukiwa pale na gavana wa kaunti ya Kericho Paul Chepkwony. Wanapendekeza shughuli hiyo ya mchujo ifanyike Jumatatu, lakini kulingana na ule mpangilio uliokuwa umetolewa na chama cha Jubilee ni kwamba shughuli ingefanyika leo katika kaunti 21, kisha Jumatatu iwe ni kaunti ya Nairobi peke yake, kisha siku ya Jumanne ziwe ni kaunti 23. Lakini kufikia sasa, mtazamaji, unaona kwamba mchujo umefutiliwa katika kaunti 11 hii leo kutokana na ile vurugu imeshuhudiwa katika baadhi ya maeneo. Na tuungane sasa na mwanahabari wetu Agnes Penda aweze kutueleza mengi zaidi kuhusu kinyang'anyiro hiki jinsi ambavyo kimekuwa katika kaunti ya Kajiado ambayo ni mojawapo ya kaunti ambako shughuli ya mchujo imefanyika. Amekuwa pale mchana mzima, tuone hali ilivyokuwa mchana wa leo.
Hadi sasa zaidi ya saa 5 zilizopita, wakazi wa eneo hili la Kajiado hawajaweza kupiga kura. Tumetembea katika sehemu kadhaa kama vile Kitengela, Isinya na hapa Ngong ambapo tumeona hakuna upigaji kura wote ambao umefanyika.
Nilikuja hapa kwa kituo hii saa 11:30 nikapika hapa na tulikuwa na wengine, na hata mimi nilibeba chai kukuja nikakunywa hapa nikigojea watu ndio tuweke kura.
Ile inatutatiza ni kwa kuwa wamechelewa. Even though najua kuna mpangilio ilikuwa imepangwa kamili, tunaogopa isiwe na hitilafu hata kidogo.
Hii ni baada ya upande mmoja wa wagombeaji wa chama hicho cha Jubilee na vilevile wakazi wa sehemu hii kuzuia lori moja kutoka katika eneo hili ambalo lilikuwa limebeba vyombo vya upigaji kura kama vile makaratasi ya upigaji kura na masanduku ya upigaji kura. Karatasi hizo za kura zilifaa kufikishwa katika eneo la Kajiado ili kupelekwa katika sehemu za upigaji kura, lakini haikuwa hivyo, zikaletwa hapa Ngong jana usiku, jambo ambalo lilikasirisha wenyeji na hasa wale wanaopigania viti kadhaa katika chama hicho.
And the instructions which were given by the party were that the lorry goes, all the materials goes to the county office to be received by the county returning officer for onward transmission to the sub-counties. But for reasons known to the party and the elections board, which are yet to be told, the lorry found its ways here. So it is our opinion that first and foremost, we have to get the culprits brought to book, because the person who gave instruction for this lorry to come here, we must be told.
Baadhi ya wagombeaji wa upande mmoja wanadai kwamba kulikuwa na njama ya kuziiba kura hizo wakati huo wa usiku wa manane ambapo lori hilo lililetwa katika eneo hili. Lakini kulingana na maafisa wa chama cha Jubilee katika sehemu hii ya Kajiado, jambo hilo huenda likawa si la kweli.
One truck that was dispatched for Kajiado was found to be here in the middle of the night. Well, this is a routine that maybe we want to clarify from the office. The dispatch was directly to Kajiado or Ngong. But what has happened is that both factions of the supporters have one function realized that there's materials that were being offloaded here, and they came and raised an eyebrow, and the other function came in the morning. So we have been having those issues. Currently, we are engaging the head office to get a directive on the way forward of the nominations today. And what we are waiting for is a clarification of how the exercise will either go on or how can we stop the nominations.
Wagombeaji hao hata hivyo sasa wamesema hawataruhusu zoezi hilo kufanyika hadi pale mwafaka utakapopatikana.
Naam, shukran sana mwanahabari wetu Agnes Penda ambaye amekuwa mchana mzima katika kaunti ya Kajiado. Pia tuko na wanahabari wetu katika kaunti za Bomet, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga. Tutakuwa tukiungana nao muda usiokuwa mrefu. Umeona ile vurugu ambayo inaendelea sasa katika kaunti ya Kirinyaga. Picha zile zimepotea kutokana na hali ya mitandao, lakini tutakuwa tukiungana naye Sharon Momanyi muda usiokuwa mrefu tuone hali ilivyo katika maeneo hayo. Lakini mtazamaji, tunakushirikisha kwa kuuliza kwa yale yote ambayo umeyashuhudia hii leo, kumekuwa na